President William Ruto returned to Kiambu County Sunday to try and fence off the region from an onslaught from the ODM leader Raila Odinga just 2 days after another tour of the county. The DP cautioned his boss, President Uhuru Kenyatta, and the deep state against imposing the ODM chief on the people, promising a revolt from the masses if that were to happen. As our reporter Emmanuel Too now tells us, the DP also remained bullish of his State House bid, saying their new Kenya Kwanza alliance would sweep the August 9th general election in the first round.
Barely hours after his tour of Embu and Kirinyaga counties, the Deputy President William Ruto returned to the vote-rich Kiambu County for a vote hunt.
UDA, UDA.
The DP making stopovers at Rironi, Kwambera in Limuru constituency, and lastly here in Thogoto Kikuyu constituency, where he reiterated his quest to score in the presidential fixture in August. The DP putting his boss Uhuru Kenyatta and the deep state on notice for supporting the ODM leader Raila Odinga for the State House race slated for August 9th.
Mumesikia ati kuna watu wachache wanataka kuketi chini kwa mahoteli na maofisi ati watupangie mtu ya kitendawili ati aongoze sisi, ati na wamemwambia atafute pesa kidogo ili apatie hawa vijana handouts. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, vijana wa Limuru ni wa kupangwa na handouts?
Watu wa Limuru mumejipanga ndani ya UDA. Tunapata mbunge wa UDA hapa Limuru.
The DP also remained optimistic that their new political outfit will finish the general election in the first round and secure an overwhelming victory.
Ndio mnaona tumepanga chama ya UDA na ya ANC na ya Ford Kenya, tumeunganisha ndio tushinde hii uchaguzi round 1 na 70%.
Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi tumeongea tukamaliza. Kura yenu ni kwa Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto.
Chama ya UDA imeshikana na chama ya ANC na chama ya Ford Kenya. Mungetaka Wetangula na Mudavadi wafanye kazi na William Ruto?
During the tour, the DP promised to build on President Kenyatta's foundation and deliver people-centered economic revival if he takes office.
Mimi nataka niwaambie watu wa Limuru, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu ile program tulikuwa tumepanga ya ajira ya hawa vijana, na watangazia hapa, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa.
The leaders also implored Kenyans who have not yet registered as voters to take the opportunity of the second and final mass voter registration exercise that closes in just a week.
Wale vijana hawajachukua kura, mimi nawaomba ile muda imebaki, mchukue kura, tuweke kiongozi wetu ili vijana wapate kazi, wamama wetu wapate kazi.
Mjisajili kama wanachama wa UDA, mpigie William Samoei kura awe rais wetu.
Wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera.
The battle for the soul of the 6 million votes continues as top contenders scramble for the Mount Kenya region, which is without a clear front-runner in the general election. Deputy President William Ruto has concluded his tour of Kiambu County, promising to bring change through his bottom-up economics. Emmanuel Too, KTN News, Kikuyu, Kiambu County.
And a day after